Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana katika neno lake Mwenyezi Mungu katika hii YouTube channel Kambi ya Wateule. Kama hujasubscribe kwenye hii YouTube channel, tafadhali subscribe, na najua itakuwa ya baraka, maana haya ni madhabahu yake Mwenyezi Mungu anayoyatumia kunena na watu wake kila siku. Ndio maana ni Kambi ya Wateule. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na kwa mara nyingine, Alhamisi nyingine, Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuwa kwa pamoja. Tunasoma kitabu cha Yohana 15 na mstari wa 14. Huyu Yesu Kristo anakuwa anazungumza, naelewa ni pale anakuwa ananena kuhusiana na mzabibu. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima, na anakuwa anaelezea pale mambo, na anapofika mstari wa 14 anasema, nyinyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Kisha nisome mstari mwingine katika Yakobo sura ya 2 mstari wa 23, na Biblia inasema maandiko yale yakatimizwa yaliyonenwa, Ibrahimu alimwamini Mungu akahesabiwa kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu. Kisha nimalizie na kusoma Isaya 41 mstari wa 8, nawe Israeli mtumishi wangu, Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Ibrahimu rafiki yangu. Baba, zungumza nasi kupitia hili neno lako. Roho Mtakatifu, chukua usukani, katusaidie kulielewa hili neno, katufundishe hili neno, na zaidi wacha wewe Roho Mtakatifu ukamshuhudie Kristo ndani yetu kupitia hili neno lako. Mungu wetu, katupe mwelekeo, katupe na katurekebishe, katuhimize kupitia hili neno lako, yote ikiwa ni kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Ni neno lake Mwenyezi Mungu, na hili neno siku ya leo nazungumzia kuhusiana, unataka kuwa rafiki wa Mungu? Unataka kuwa rafiki wa Mungu? Najua hilo swali wengi wakiulizwa watasema ndio, na hivyo Yesu Kristo anatupa njia rahisi ya kuwa rafiki wa Mungu, kuwa rafiki wake. Na Yesu Kristo mara tulianza na kusoma anasema, nyinyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. In simple, yule ambaye ni rafiki wa Mungu ni yule anayetenda kile Mungu amemwagiza, ni yule anayezishika amri za Mungu na kuzitenda. Yesu mwenyewe anasema, iwapo unanipenda utazishika amri zangu, na ukizishika amri zangu Baba yangu wa mbinguni atakupenda, na akishakupenda tutakuja na tutajidhihirisha kwako. Maana ukishika amri, Yesu anakupenda na Baba anakupenda, na wanakuja pamoja na Roho Mtakatifu wanajidhihirisha kwako. In simple, nyinyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ninayo waamuru muyatende. In simple, mkizishika amri zangu, wewe unafanyika rafiki wa Mungu. Unataka kuwa rafiki wa Mungu, shika amri za Mungu. Na zaidi ukizishika amri za Mungu ni kwa sababu unampenda, na ukifanya vile na yeye atakupenda, na pale urafiki unaanzia pale. Maana Biblia inasema wataacha yote kule mbinguni na watakuja watajidhihirisha. Imagine wanakuja wanajidhihirisha, na inadhihirika zaidi katika Yakobo 2:23, maandiko yale yakatimizwa yaliyonena, Ibrahimu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu. Alimwamini kupitia kutii. Alitii, alisikia kile Mungu alimwambia na akatii, maana alimwamini. No wonder hata physically Biblia inakuwa inazungumza na Ibrahimu alikuwa ameketi chini ya mti wa Mamroni, na pale akaona watu, Bwana akamtembelea. Ghafla wakageuka wakawa watu, wakamtembelea, maana alikuwa amefanyika rafiki wa Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu alimtii Mungu, na utiifu wa neno la Mungu, utiifu wa maagizo ya Mungu unatokana kwa sababu unamwamini.
Na Ibrahimu alikuwa hivyo. Ndio maana Mungu anasema siwezi nikafanya lolote lile pasipo na kumwambia rafiki yangu Ibrahimu. Na anapokuwa anaelekea kuharibu Sodoma na Gomora, ndio maana anapita pale na anamwambia. Kwanza walikuwa anaenda na akakumbuka siwezi nikaenda, akabaki akaanza kuwa na mazungumzo na Ibrahimu, na akawa anamwelezea Ibrahimu, na Ibrahimu sasa akafanyika intercessor. Maana Mungu ni rafiki, na rafiki anamwelezea rafiki yake kila kitu. Na hivyo anamwelezea Ibrahimu, na Ibrahimu anaanza kutetea watu wa Sodoma na Gomora. Wakipatikana hawa utaharibu, wakipatikana wale wataharibu. Nani hufanya mazungumzo hivyo? Hata saizi ukinikosea na unikosea, ujue kabisa umekosea Ben, utabidi utafute rafiki ya Ben na ili akakuzungumzia kwa niaba yako. Vivyo hivyo na sisi, iwapo tunataka Mungu awe rafiki yetu, lazima tumtii, lazima tushike maagizo yake, lazima tushike neno lake, na zaidi tulitende kama Abrahamu. Imeandikwa, tuone mfano. Abrahamu alipofanya hivyo, Mungu mwenyewe anamwita rafiki. Na Yesu anasema nyinyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niliyowaamuru. Bwana Yesu asifiwe. Na unaona Mungu anasema njoni tusemezane. Hawezi ukasemezana na Mungu kama wewe si rafiki yake. Mnasemezana wakati umetenda dhambi, ndio unakuja unamwambia dadi, nimefanya moja mbili, nisamehe. Daudi mfano mwingine mzuri. Daudi anapotenda dhambi anaenda mbele za Mungu, anaanza kumwambia niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, rejesha roho wako ndani yangu, rejesha furaha ya wokovu. Anazungumza na rafiki yake, na hapa amejipata amekosa. Akijipata amekosa, anaenda kwa rafiki yake, anamwelezea pasipo na kumficha lolote. Anasadiki, anakubali, nimekosea rafiki yangu. Ukikosea rafiki yako huwezi ukaishi kwa amani, na hivyo unaenda kwake unamwambia nimekukosea, naomba unisamehe. Na huo ndio mfano. Angalia tena Isaya anapokuwa anazungumza, anarejelea mfano wa Ibrahimu rafiki wa Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Ibrahimu alishika amri za Mungu, Ibrahimu alitii Mungu na alimwamini Mungu. Nasi pia yatupasa tumtii Mungu, yatupasa tumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo anatupa huo mfano vizuri. Unataka Mungu awe rafiki yako, shika amri zake, zitende hizo amri zake. Angalia Yohana 15:14 anasema, kwa maana yeyote atakayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyo ni ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. In simple, huyo ndiye rafiki yangu. Yohana 14:21 inasema, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Au kwa sababu ni rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Namalizia na Luka 12 mstari wa 4, nami nawaambia nyinyi rafiki zangu. Anazungumza, msiwaogope hao wauao mwili, kisha baada ya hayo hawana wawezalo kutenda zaidi. Yesu Kristo anakuwa anarejelea akizungumza na wanafunzi wake na anawaita marafiki, maana alikuwa ametembea na wao, alikuwa amewafundisha, wamekuwa wameshika maagizo yake, walikuwa wanayatenda, no wonder walifanyika marafiki. Namalizia na Mambo ya Nyakati wa Pili sura 20 mstari wa 7, si wewe e Mungu wetu uliyewafukuza wenyeji wa nchi mbele ya watu wako Israeli, ukawapa wazao wa Ibrahimu rafiki yako hata milele. Angalia Ibrahimu, it's a very good case study. Kwa nini alifanyika rafiki wa Mungu? Tulisoma pale tulipoanza, Biblia inasema ya kwamba vizuri katika Yakobo 2:23, maandiko yale yakatimizwa yaliyonena, Ibrahimu alimwamini Mungu akahesabiwa kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu. Na Yesu anasema nyinyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ni waamuruyo. Sichague kutenda yale Kristo anayokuamuru, na ukiyatenda automatically neno lake unakuwa rafiki wake. Baba, ni asante kwa kuzungumza nasi siku ya leo kupitia hili neno lako. Ni asante kwa kutukumbusha na kutupa njia ya kufanyika rafiki wako. Mfalme mkuu na mtakatifu, Maana tumepata ukweli, wacha ukweli ukatuweke huru. Na zaidi Mungu wetu, wacha maana tumeyapata ya maarifa, tusiangamie. Wacha tukakuruhusu ukafanyike rafiki yetu, na ni sisi kulishika neno lako, ni sisi kulitii neno lako na kulitenda, na zaidi ya yote kukuamini, napo tutakuwa marafiki zako. Mfalme, tusaidie, tuongoze Baba, na utushindanie katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama hili neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo. Mungu akubariki, Mungu akuzidishie. Kumbuka kusubscribe kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule na Mungu atakubariki. Ambia rafiki, ambie mwingine, wacha comment, like, share na Mungu atakubariki. Hadi hapo kesho, mimi nakupenda sana. Naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na pia zaidi ya madhabahu yamekuwa ya baraka kwako, unaweza ukamtolea Mungu na ukasapoti hii huduma ya Kambi ya Wateule na Mungu atakubariki. Na ni kupitia nambari hizi 0792593648, 0792593648. Ukiwa nje ya Kenya ni kupitia unaweza ukalipa kupitia Remit, kupitia Sendwave na Mungu atakubariki. Na unaanza na kodi ya Kenya +254 792 593648, +254 792 593648. Pia kwenye PayPal address bnsnmwanza@gmail.com. Unapomtolea Mungu akubariki na akuzidisha. Hadi hapo kesho Ijumaa, mimi nakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.